Timu yetu itaondoka leo kuja Dar es Salaam, lakini italala Dubai kwa ndege shirika la ndege la Emirates. Na Mungu akitujalia, kesho timu itakuwa imewasili majira ya mchana saa 8 hapa Dar es Salaam, na moja kwa moja itaelekea kambini kujiandaa na mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi. Mechi yetu itakuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku tarehe 16 mwezi huu wa tatu katika uwanja mkuu wa taifa hapa jijini Dar es Salaam. CAF wamepanga mechi za mwisho za hatua hizi za makundi katika groups hizi tofauti tofauti zichezwe katika muda mmoja, kuepuka namna yoyote ile ya kufix matokeo. Kwa hiyo mechi yetu itaanza saa 1 kama itakapochezwa mechi baina ya Nadi Al Ahly na FC Saoura. Sisi tunaamini inawezekana kupata matokeo. Tuliweza kufanya hivyo katika mechi ambazo hakuna aliyetarajia kwamba tutashinda, lakini tulishinda. Tunajua ni ngumu sana, sio mechi rahisi. AS Vita ni timu nzuri, tunajua ugumu wao, ni club bora, lakini Simba always huwa inakuja na matokeo chanya katika mechi ambazo watu wana matarajio nayo. Tunaingia katika mchezo huo na kauli mbiu inayosema do or die, na hatuiweki katika lugha ya Kiswahili, tunaiacha hivyo hivyo, do or die. Kiswahili fasaha sema kufa au kupona, sio kufa na kupona, kufa au kupona. Wakisema kufa na kupona, unakufa baadaye unapona. Ni do or die. Kila mwana Simba, kila mshabiki wa mpira mwenye uzalendo na nchi yake aamini kwamba hiyo mechi do or die. Wachezaji immediately baada ya mchezo ule ikawa wameshaingia kwenye ubongo wao kwamba wanakwenda kucheza mechi ya do or die. Hakuna matokeo mengine yoyote yatakayotufanya tufuzu kwa robo finali zaidi ya ushindi. Hakuna. Draw ya aina yoyote ile haiwezi kutusaidia. Mara ya mwisho tulitumia kauli mbiu ya do or die kwenye mchezo dhidi ya Nkana Devils na iliclick. Tulienda na do or die, ikafanikiwa, tukapata matokeo last minute goal kutoka kwa Clatous Chama. Nini nguvu yetu? Pamoja na uzuri wa kikosi chetu na benchi la ufundi na maandalizi tunayoyafanya kuelekea mchezo wa Jumamosi, nguvu yetu kuu Simba ni washabiki wetu. Hakuna namna yoyote ya Simba kushinda Dar es Salaam ambapo tunatamba na uwanja ule kama hatuna nguvu ya mashabiki. Ikitokea bahati mbaya CAF wakatuambia jamani, Simba hamchezi bila mashabiki, kama adhabu ambazo imepewa clubs nyingine ya Afrika, tumekwisha. Yaani uone kwamba Simba support yao, matarajio yao, nguvu yao inatokana na washabiki. Tuna aina ya washabiki tofauti sana katika nchi yetu hii na Afrika Mashariki. Sisi tuna washabiki very special, washabiki ambao wanajitoa, washabiki ambao wanajitolea, washabiki ambao ni kama wanapagawa hivi inapocheza Simba yao. Hawa ndio nguvu yetu. Wachezaji wanaotarajia hawa, sisi viongozi tunawatarajia hawa. Na Bahati nzuri kwa sababu mechi ipo siku ya Jumamosi, tunatarajia 60,000, watu 60,000 wajaze uwanja. So far kwenye Champions League plus CAF Confederation Cup, Simba ndio klabu ambayo imejaza kiwanja chake kuliko klabu yoyote Afrika mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Si Esperance, si Congo nani, si TP Mazembe, si National Ahly, si Gor Mahia, si Nkana, hakuna. Afrika nzima nazungumzia. Kila mechi ya Simba Dar es Salaam watu 60,000. Hakuna klabu yoyote Afrika nzima, mechi naziona kila siku. We are only club ambayo 60,000 wanakuwa wako pale wanashangilia klabu yao. Tunajivunia hilo na tunaamini watafanya hivyo Jumamosi. Watafanya hivyo. Tumeweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu, na tumetangaza mapema siku 5-6 kabla ya mechi kumfanya kila mtu aweze kuja uwanjani. Na safari hii hatutaki mtu uje tu uwanjani. Kama nilivyosema, nguvu yetu ni mashabiki. Tunataka uje, kama huna jezi, tumia scarf, kitambaa, bendera. Tunataka reds and white ndani ya uwanja wa Taifa Jumamosi. Sisi hatuna mbinu za kumulikana matochi wala kufanya. Si mbinu zetu ni kuhanikiza, kushangilia. Na wiki hii nadhani by Jumatano nitakutana na vikundi vyote vya hamasa hapa kuweka mikakati ya pamoja namna ya kuhakikisha kwamba hamasa inakuwa kubwa pale uwanjani. Afisa habari wa Simba kazi yake sio kusoma press release. Afisa habari wa Simba kazi yake pamoja na kutoa taarifa ni kuhamasisha klabu ya Simba ijaze mashabiki uwanjani na kutengeneza mashabiki wapya. Ndio kazi ambayo tumejipa sisi idara yetu. Hatukai kazi yetu kusoma taarifa tu hapa. Simba ni klabu kubwa sana, ni klabu ya watu. Kwa hiyo tunaomba tujaze uwanja, tuhanikize, tushangilie. Mzunguko kule pamoja na orange tumeweka shilingi 3,000. Ingilio rafiki kabisa. VIP B 10,000, 10,000, 15 shillings. VIP A 20,000. Lakini tutakuwa na zile platinum tickets kama ilivyokuwa mechi na Saoura, zile ambazo ukikata unachukuliwa kutoka Serena na luxury bus, mbele kunakuwa na escort ya polisi, unapata soft drinks pale uwanjani na unarudishwa mpaka Serena, plus jezi, si ndio Belinda? Na jezi ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa na tickets za aina nne. Kwa sisi mkururu 3,000. Kwa nyie mabwana wakubwa zipo za 10,000 na 20,000. Lakini zipo wale wakubwa zetu kabisa za laki laki. Na tutatoa kuanzia leo, manake hakuna habari nyingine. Mimi nina uwezo wa kubadilisha mazungumzo ya nchi nikaleta huko. Nahamisha mazungumzo tu tuelekee Jumamosi. Hakuna story nyingine yoyote, hakuna. Labda afe mtu mkubwa. Nchi nzima tunaelekea huko. Taifa, wiki hii yote hakuna story nyingine yoyote. Story ni moja tu. Nchi lazima ihame. Ili unajua, ili lazima uihype mechi mpaka kila Mtanzania aone kuna kitu kinafanyika weekend. Ndio tunachotaka tuipeleke hii mechi. Ukishafanya hivyo hawatoki wale. Taifa hatoki mtu. Hatuwezi kuifanya mechi nyepesi. Hii ni fainali yetu. Sisi wote mnafahamu. Target ilikuwa ni kucheza group stage. Lakini tumeifikia ile target. Tunaona zipo chances za kwenda quarter final. Lazima tutumie nguvu zote, tutumie maarifa yote. Narudia, Vita ni timu nzuri. Niangalia jinsi mechi zote mbili, wazuri sana. Wanacheza vizuri, second half wanacheza vizuri sana. Na watufunga goli 5. Tunajua hilo.
Lakini hata Al Ahly walitufunga goli 5, tukaja tukawabidua pale kwa mzee Mkapa pale kwenye Champions League. Kutoka lazima uje na mizinga na vifaru. Lakini ili tushinde mechi hiyo, narudia, ni fans 60,000 wahanikize. Lazima tuimbe, lazima tucheze, lazima tushangilie, lazima tuwazomee wa Kongo. Tukifanya hivyo mzee, ile wale Saura walikuja hapa, wanaona ile watu 60,000 wanaanza kupiga selfie na washabiki. Yeye kuona yeye kucheza pale watu 60,000 wakala tatu. Ahli wamestuka. CAF. Mimi naamini mwaka huu pamoja, hata kama tutapata matokeo mabaya vyovyote itakavyokuwa, tuzo ya washabiki bora wa Afrika itakuja Simba Sports Club, no doubt. Wanatoaga tuzo wale kwa kila mwaka. Washabiki watakaopata tuzo hii hakuna doubt ni Simba. Ndio tunajaza. CAF wanataka viwanja vijae, FIFA wanataka viwanja vijae. Sisi Simba tunaongoza. Ndio maana nasema Simba ni club ni lule likubwa hivi. Watu hawanielewi, ni lule fulani kubwa hivi. Haina hata, yani huwezi kulizungumza. Najaza mechi watu 60,000 sio mchezo brother. Alafu kuna watu wanasema bwana, mnajua sijui kwa sababu viingilio. Shekhe, sisi hatuchangishi watu bakuli, hatutembezi. Sisi tunachochangisha ni watu waje kuishangilia timu yao. Mchango tunaotaka kutoka kwa fans wetu na wanachama wetu ni kuja kushangilia timu yao. Tuna lot of cost tunaingia kwa ajili ya maandalizi. Nikwambie, kwa mechi tumecheza za away kwenye Champions League kuanzia na Mbabane, Nkana, nani tukaanza nao, Saoura, Ahli na hii ya kesho kutwa, almost 600 million over T shillings. Yes. Hiyo ni ticket za kusafirisha timu. Kwa mechi moja hatuwezi kupungua chini ya milioni 120 mpaka 130. Haya ndio kupita mahali tuseme jamani tuchangieni, hapana. Hajapita mahali tuna bakuli, hapana. Sisi tunataka mchango wa mshabiki wetu aende pale uwanjani akalipia shilingi 3,000 kumuona Kagere akiweka kamba. Tunaweza kuja kuchangisha huko mambo makubwa uwanja na nini, lakini sio haya mambo kuendesha timu. Hatuwezi kuendesha timu kwa bakuli. Hata tulipokuwa tuna waya mkali, Simba yeye kuendesha kutembeza bakuli hajawahi ever. Mimi nimekaa kipindi fulani Simba hapa hatuna mkataba na kampuni, hatuna udhamini, hatuna chochote. Lakini hajapita mahali jamani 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 jamani. No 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 no. Hapana. Hii klabu kubwa sana. Klabu kubwa sana hii, sio klabu ya mchezo mchezo. Huwezi klabu kubwa kama hiyo ukaanza kuchangisha shilingi 10, shilingi 20. Hiyo klabu ya mtaani. Ndio tuna nini Nyamkela United, Pagu Pagu Rangers. No no. Ndio anakaa na mtaani pale ukipita na kuweka. Si klabu ya mfano. The best club in the country unawezaje kufanya michango ya shilingi mbili mbili? Kwa niwaombe washabiki, sisi mchango wenu tunaotaka ni kuja kushangilia timu yenu kwa kulipa kiingilio cha shilingi 3,000, 10,000, 20,000 na 100,000 Platnumz. Na tutakuwa na follow up story kutoka leo. Mimi najua tena wiki hii ya Kigile Mwali ikifika na kwa nachukua na nini hapa begani. Watu 60,000 pale ndio tutashinda. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Hatuwafungi wale Saoura nani Vita. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Sio na safari hii hatutaki mchezo, tunaanza kufungia huko goli la kusini. Tunapiga hivi tunapiga hivi. Sio uwanja. Tumecheza juzi mechi ya away hapa na Yanga. Wao ndio wako nyumbani. Tumejaza sisi. Kwa sisi tunaenda kuwachangia. Hapo mimi sijapiga promo yote mechi ile, nimekaa kimya. Sasa ningepiga promo wangu kwa wana kwa sababu sisi wenyewe Simba hatutoshi uwanjani. Tunaangalia namna ya kuongea na serikali kwa mwakani wapanue majukwaa. Sababu hatutoshi. Tuko wengi, yes, hatutoshi. Tunaona tutaongea na Mheshimiwa Rais, tutamuomba avunje upande mmoja huko aongeze. Yes, sisi tuko wengi sana Simba. Simba ndio klabu yenye washabiki wengi. Kila mahali tumekwenda juzi Kambarage Stadium hapa, haikuwezekana. Mtu Swahili mmoja asema kuna klabu ya wananchi. Yeah.
Klabu ya watu hii. Sina mengi leo. Yangu no hayo, na kutana ninyi Jumatano na story nyingine kuelekea mechi. Lakini la mwisho ni washukuru sana waandishi. Hii mimi natamba nasema watu 60,000, si najaza uwanja na nini? Kwa sababu yenu nyinyi. Mimi natoa taarifa, mimi mnaniunga mkono, mnaiunga mkono klabu, mnaunga mkono mpira. Nyinyi ndio mnafanya kazi kubwa ya kutangaza. Sasa mimi nikisema tunaishia kusema. Nyinyi ndio mnaichukua mnaipeleka kwenye public. Kwa hiyo kwangu mimi nyinyi watu special sana na mnafanya kazi kubwa. Mnatusaidia sana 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 sana. Yako mapungufu yetu madogo madogo, tunasameheana, tunamezeana, lakini kimsingi kazi kubwa mnafanya vyombo vya habari vyote bila ubaguzi wowote. Sisi Nkururu ni watu wa kawaida ambao yani hatuna hata mizengo. Sisi wala hatuna. Kwanza yule mtoto Rakim nilivyoona post yake nilituma nikataka namba ya mzazi wake, bahati nzuri watu wakanifuata DM, watu wengi wakanipa namba ya dada yetu anaitwa Latifa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana. Jana tuliongea na wenzetu ndani ya club, wakapendekeza kwamba tumwalike yeye na mama yake. Kwa hiyo atakuja kwenye mchezo dhidi ya Mungu akijalia, dhidi ya Vita, yeye na mzazi wake, na tutaingia hizo kosti za kuwasafirisha kutoka Tanga na kuwapeleka mpirani na kuhakikisha malazi yao. Lakini yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Mtoto mdogo anayesoma nursery school analia vile, anasoma dua nzito vile, yani kwanza ni baraka. Sisi kwetu ni baraka kubwa, na tutahakikisha yule akija anaonana na wachezaji wote, anapiga nao picha, anapenda sana Kagere, tutahakikisha Kagere anapiga naye picha, tutahakikisha bwana Mohamed Dewji anapiga naye picha. Yani tutahakikisha, unajua hawa watu wengi hawajui, mimi katika kitu ambacho kusema ukweli najivunia binafsi kama Haji ni kutafuta fans wapya. Mimi najua rafiki zangu wengi hao wasanii wengine hata mpira walikuwa wataki wala hawajui, lakini unawaconvince unawapa tiketi ndio mpira nini, anajikuta anapenda. Rafiki yangu mmoja wa Babu Tale, Babu Tale mnamjua, Babu Tale alikuwa mimi sijawahi kuja mpira toka nzaliwa, wala nilikuwa sina interest yote ya mpira. Siku hizi siku ya mechi ya asubuhi saa 1 kishapiga simu, tiketi tapata, kila mechi anataka simu. Hawa ndio tulikuwa target. Sikuwa nahangaika na huwezi kuhangaika na mshabiki wa Yanga umlete Simba. Hangaika na hao wapya ambao hawana timu. Hawa wako over 20%. Hawakuwa hawana timu yote, wala wengine hapendi mpira, wengine anapenda mpira lakini wa nje. Nikasema hawa lazima tuhangaike nao na tumewapata kweli. Diamond alikuwa hapendi mpira, hapendi kabisa. Niambia mimi mpira na nini vitu tofauti. Lakini umenivuta mpaka Simba ikiwa inacheza nauliza matokeo. Juzi tumefungwa nauliza ba vipi? Na imekuwaje? Si hawa wako wengi. Ukimvuta huyu msanii mkubwa ana kundi la mashabiki wake ambao nao walikuwa wapendi mpira wanakuja nao. Hawa ndio target. Na kesho kutwa nakuja na wasanii wote, nakuja nao kwenye basi kubwa, wote wakubwa nakuja na wasanii wote, wanamuziki, wa bongo movie. Hawa watu hawajui mimi nafanya, wanaona bwege. Kumbe hawa mimi nawahitaji kwa sababu hawa wana fans wao, wana followers wao. Hawa nikiwapata naongeza ukubwa wa klabu na ukubwa wa mashabiki. Sasa unakaa tu unajifungia ndani ting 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 ting. Sheikh, msemaji huo hakuna. Asanteni kwa elimu.